Habari ya mjini hivi sasa ni DJ Misso Misondo, DJ ambaye kwa kweli amepata fanbase kubwa sana kuhusiana na ubunifu wake ambao amekuja nao kwa kuwatumia wazee wa makoti kama madansa wake kipindi ambapo anaweza kupiga biti zake. Sasa DJ huyu bwana, katika moja ya ngoma zake ambazo ameweza kuzitoa baada ya kuweza kutoa album yenye takribani mabiti 10 ya singeli, Misso Misondo bwana, ngoma yake ambayo ni maarufu sana ni Tumetoka Mbali Tumemfuata DJ. Ukienda kwenye challenge mbalimbali huko TikTok, Instagram na sehemu nyingine nyingi, watu wengi wamekuwa wakitumia ngoma hii kwenye challenge hizo kuweza kuzifanya, lakini vile vile hata kuweza kutumia kama moja ya background ya muziki kupitia kwenye posti zao mbalimbali ambazo wamekuwa wakizishare. Ukienda kwenye video mbalimbali dancing ambazo watu wengi wamekuwa wakizifanya, wamekuwa wakitumia wimbo huu wa Tumetoka Mbali Tumemfuata DJ kama wimbo ambao ni kisindikizo kupitia posti zao mbalimbali ambazo wamekuwa wakizishare kupitia kwenye mitandao yao ya kijamii. Sasa wimbo huu bwana ni wimbo ambao umepata umaarufu mkubwa sana ukilinganisha na biti zingine ambazo ameweza kuzitoa. Na kupitia biti hii ambayo imeweza kutoa wimbo wa Tumetoka Mbali Tumemfuata DJ, Rayvanny pia kipindi anafanya ngoma na Misso Misondo, ilikuwa ni moja ya chaguo lake kuweza kutumia biti hii kuweza kupita na mistari ambayo iliweza kufanya ngoma ya Kitu Kizito kuweza kutoka. Tunafahamu kwamba Rayvanny ndio msanii wa kwanza hapa nchini Tanzania kuweza kuomba kolabo na DJ Misso Misondo na kuweza kufanya naye ngoma ya Kitu Kizito ambayo hivi sasa inakaribia kufikisha idadi ya watazamaji zaidi ya milioni 2 kupitia kwenye akaunti ya YouTube ya Rayvanny, ambapo wimbo huo umepostiwa huko. Na hata video ambayo imeweza kufanyika, wazee wa mikoti pia walihusika ndani ya video kuweza kutoa burudani ya kipekee kabisa. Sasa hivi Misso Misondo amekuwa akipata shows mbalimbali kupitia sehemu mbalimbali nchini Tanzania, amekuwa akipata mialiko kwenye club mbalimbali, lakini vile vile licha ya hivyo kwenye show ambazo zimekuwa zikiandaliwa na miongoni mwa mapromota ambao wamekuwa wakiratibu show hizo, basi wamekuwa wakimuita DJ Misso Misondo kuweza kuburudisha akiwa pamoja na timu yake nzima ya wazee wa makoti ambao wako takriban watu 10 kutoka pande za kusini. Na Misso bwana, moja kati ya kitu ambacho watu wengi wamekuwa wakivutiwa nacho ni kutokana na ubunifu wake ambao wamekuja nao. Kila siku anakuja na ubunifu, na tunafahamu kwamba DJ Misso Misondo ana kipindi pale EFM ladha za DJ Misso Misondo, amekuwa akiburudisha pamoja na wazee wa mikoti. Sasa hii ni bahati ya kipekee sana ambayo Misso Misondo imeweza kumfikia, na mwaka huu 2024 unawezekana ukawa ni mwaka mzuri kwa DJ Misso kuweza kutoboa zaidi na zaidi hata kimataifa. Na muziki wa Singeli umekuwa kwa kiasi kikubwa sana, na hata watu wengi wamezidi kuufuatilia na kuupenda kutokana na vipaji ambavyo kila siku vinaweza kuibuka kama vya kina Misso Misondo pamoja na wazee wa mikoti. Sasa hii ni ZTV. Salia nasi kila siku kwa kupata taarifa mbalimbali ili uweze kuwa wa kwanza kusubscribe, kulike video zetu, comment pamoja na kushare.